Aisha,
Abe baba.
Hebu njoo mwanangu.
Nabe.
Njoo na kiti.
Na. Nabe.
Aisha, nimekuita nataka niongee na wewe. Sababu kipindi cha elimu unachokwenda nacho ni kipindi kigumu. Hatua uliofikia kwenye masomo ni hatua nzuri sana mwanangu. Nashukuru umejitahidi. Uliyasikiliza maneno ambayo nilikuwa nimekueleza mwanzo, umejitahidi, umejilinda hadi kufikia hapa. Lakini kila siku, siku zinavyokwenda, wanasema wazazi waongee na watoto wao sura kwa sura, face to face. Sawa mwanangu? Nikikuangalia mwanangu, siku zinavyokwenda unaendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo vishawishi kila siku vinafanya nini? Vinaongezeka. Nataka ujilinde, unitunzie heshima yangu. Naomba ujichunge sana.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nakuahidi sitotumia usichana wangu vibaya mpaka nitakapomaliza masomo yangu. Pia nitatulia mpaka Mungu akinijalia, akinipatia mwanaume sahihi katika maisha yangu.
You promise me.
I promise Yes.
You promise me. Naomba unitunzie heshima yangu mwanangu. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Chochote utakachokuwa una shida nacho, naomba uniambie. Kwa gharama yoyote ile nitakutekelezea mwanangu. Ninachotaka unitunzie heshima yangu.
Yaani acha. Yaani hatari tupu. Umeona?
Shikamoo brother KP.
Mama huyo.
Shikamoo kama kubwa.
Unasalimiwa.
Baba mimi napita.
Wewe tulia bwana. Vitu vya wakubwa hivyo ndio kufuata wewe mtoto.
Samani mrembo, kuna jambo nataka tuongee. Punguza mwendo, nina lengo, wendo tanielewa. Every day morning nakuona ukipita wewe.
Ai.
Niambie brother KP.
Aisha bana, mimi nimekusimamisha hapa. Usimamishaji wangu hapa, mimi nafanyaje? Mimi nakupenda.
Eti nini?
Yaani mimi nataka wewe uwe mama mjengo.
Yaani ukimaanisha?
Yaani kimaanisha nataka uwe mama mtu.
Mama mtu kivipi sasa mama mtu?
Hujaelewa tu hadi hapo.
Bado.
Yaani nataka mimi nikuoe nikuweke ndani. Yaani uwe mke wangu.
Yaani kwa kweli siwezi. Alafu mimi nakuheshimu kama kakaangu hapa mtaani.
Hilo swala blaza liondoe. Hiyo masuala blaza kwanza weka pembeni. Sawa bwana. Ukisema blaza ni kama tumezaliwa tumbo hili. Na nani kadi ya kliniki ina maana kwamba mimi naijua kadi yako na unaijua kadi yangu mimi ya kliniki.
Hamna bana, ni mimi siwezi. Mimi nakuheshimu blaza KP. Siwezi.
Jamani.
Samani mrembo, kuna jambo nataka tuongee. Punguza mwendo, nina lengo,
Mbona kama hivyo tena ndugu yangu? Sasa sikiliza. Mtoto yule pale kakubali kila kitu na baadaye ukipita kitu tunamkuta.
Namkuta geto.
Mimi ndo Mr. KP bwana. Mtoto katulia, sio kama mtoto wapi, sio tuko hapo, sio tatu. Mwenyewe ukimweleza tu bwana, mimi nakupenda, akamwambia hata mimi mwenyewe nakupenda. Sisi wote tuko wapi? Siku zote hivi akamwambia akamwambia nikamwambia basi haina tatizo. Kakubali. Nikamwambia basi haina tatizo.
Leo leo.
Hata mwenyewe anashangaa. Hii bahati ya mtende hii. Ona vile alivyo. Umekula hapa, umekula patupu. Patupu. Bwana hatari hiyo. Vipi?
Fresh.
Naona unaweseka. Baadaye ukitimba geto unamkuta.
Mara kwanza nimekuja sijakukuta, ila nashukuru kwa mara pili nimefika kwa wakati nakusikiliza.
Nashukuru sana kwa kutekeleza wito wangu. Nashukuru sana kwa kuitika wito. Hujakosea na wala hutojutia. Sisi ni maprofessional kama sisi. Alwatan Malkuba ni mtu mmoja maarufu, ni mtu professional. Aisha, bila kupepesa macho kwa watu sisi maprofessional lazima tufike katika lengo. Mimi nakupenda sana.
Nini?
Nakupenda sana. Tena sana.
Yaani sijakuelewa. Yaani unanipenda yani ukimaanisha nini? Yaani unanipenda kivipi? Unaweza labda ukanieleza.
Nakupenda uwe wangu wa kupika na kupakua.
Yaani wa kupika na kupakua kimaanisha?
Yaani mimi nije kwenu nijitambulishe na wewe nije nikutambulishe kwetu, uwe mke wangu.
Anko Malkuba. Unajua hiyo yani iko kitu yani kitakuwa ni ngumu kwangu eh?
Ina maana mimi ni mwanamke au?
Hapana. Alafu unajua ni anko wangu eh?
Eh?
Nimekuzoea sana. Laiti ningejua umenitia iko kitu, sidhani hapa mimi kama ningefika. Nisamehe kwa hilo, yani siwezi.
Ah?
Hivi blaza na KP, mbona unakopa yani ni mgumu kunielewa eh? Nikwambie mara ngapi kwa kuwa mimi sikutaki? Blaza Malkuba anisumbue, wewe unisumbue. Sishakwambia siwataki.
Unajua yani mimi na nia nzuri na wewe mimi nataka nikuoe nikuweke ndani, na ndio maana kwamba nang'ang'ania hadi mwisho nihakikishe nimekupata mama, nimekuweka ndani. Mtu ambaye huwa kwamba hivi anakufuatilia, jua huyo ana nia nzuri na wewe.
Sikuhitaji na siwataki.
Mama kidogo.
Hivi.
Malkuba.
Nipe story
Yaani unavyoona hapa. Nimemtuliza mtoto katulizika.
Oh.
Umeona? Akaanza kungatakata vidole pale.
Wewe.
Akaanza kuniambia pale. Wewe tu mlete mtu. Unajua vitu vyangu? Nimemtuliza mtoto hapa katulia. Sasa anaenda hivi.
Wewe huyo. Kwenye muda wako.
Unajua? Basi mimi nikamwambia basi haina tatizo.
Uongo. Uongo. Nimesikia kila kitu.
Unajua kila kitu. Unajua kila kitu.
Nini?
Ulimtongoza akakukatalia. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ngoma ndio, umeelewa?
Draw. Basi yaishe.
Sasa sikiliza. Umeelewa? Naloenda kulifanya unatakiwa uwe pamoja na mimi. Huyu binti ukimwachia achia ataona si bora. Umeelewa ndio? Kwa hiyo cha msingi nacho kiamua mimi wewe unatakiwa ukifuate.
Jambo gani tena?
Sawa. Huyu binti nambaka.
Hilo mimi hapana hilo. Hilo.
Unasema?
Mimi hilo siwezi.
Wewe sikiliza. Uko na mimi au uko na mimi?
Mimi siwezi kufanya.
Uko na mimi uko na mimi?
Siwezi. Kwa hiyo hapana.
Uko pamoja na mimi, uko pamoja na mimi. Jibu swali nimekwambia.
Sasa mambo hayo mpaka
Utafanya. Utake usitake. Umeelewana?
Sawa sawa.
Sawa.
Hamna shida.
Kwa hiyo baadaye tuonane.
Sawa.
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 Aisha. Tulia. Nani?
Mama.
Nini Aisha?
Mama.
Tulia. Aisha. Aisha. Aisha mwanangu. Ah! Ah! Aisha. Aisha. We Aisha. Aisha mwanangu. Nini unataka kufanya?
Baba, baba
Hapana, mimi sikubaliana nalo kabisa Aisha.
Baba.
Sio baba, nini unataka kufanya hii? Hii kupoteza maisha mimi itanisaidia nini?
Baba, ninaona sina thamani ya kuishi katika hii dunia.
Aisha, Aisha, Aisha. Aisha mwana, naomba nisikilize. Matatizo huwa hayakimbiwi. Matatizo unakabiliana nayo. Nimekwambia wale niachie mimi mwanangu. Watalipa kwa kile walichokitenda. Umeelewa mwanangu? Babako na uwezo mkubwa sana wa kulishughulikia swala hili. Sawa? Basi shusha.
Mambo yamebadilika, nilichokipanda sio ninachokivuna. Mambo yamebadilika, tumaini langu leo limeshapotea. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, machozi yananitoka. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, mwenyewe.
Leo kijua kikali. Ila shogangu na sisi tumezidi kuzurura. Hivi hapa tukiulizwa tunaenda wapi tunasema tunaenda wapi? Hata sijui tunako.
Kutafuta
Aisha wewe. Hebu njoo hapa shoga yetu tukusalimie kidogo.
Mambo msomi wetu.
Wow.
Msomi wa kitaa. Mama unasoma wewe.
Hey.
Mbona jamaa lakini hivyo kama tuna ugomvi?
Ugomvi tena? Nisikilize shoga yangu. Yaani mama ya Peche mimi kama nakujia kwa ugomvi, kwaga sikutazami usoni kabisa. Lakini hapa udugu wangu amani tu, tulitaka tu tujue hali yako au kuna ubaya.
Namna.
Shoga yetu wewe, msomi mstaarabinyo hapa mtaani. Hivi shoga yangu ile midamu tena ilikuwaje? Mwamwa mwamwa nakwambia, au ndio miguu juu tena?
Midamu au ilikuwa mvua ya masika? Maana ile mvua so midamu.
Mbona naibu tena?
Ilikuwaje?
Tuambie tu shoga yetu ilikuwaje? Au shoga yangu umepata mtu kakupakia mkongo tena? Na msomi naye kapatikana.
Kama ni hivyo,
kama ni hivyo basi tuache kapata wasomi wenzie.
Masomo mema.
Mambo yamebadilika, nilichokipanda sio ninachokivuna. Mambo yamebadilika, tumaini langu leo
Aisha. Aisha. Mwanangu. Kwa nini unalia umekaa hapa? Aisha. Kwa nini unalia?
Kila sehemu ninayopita wananicheka. Kila mtu ananiambia mimi.
Aisha. Wewe mwanangu ni msomi. Kwenye vipindi vya elimu kwa mfundishaji ujasiri. Kuwa jasiri. Hilo limeshatokea. Nimekwambia sasa hivi pambana na maisha. Una safari ndefu ya maisha. Sio kulia hapa unatia aibu. Uone watu wanakuangalia namna ya Aisha. Hebu nyanyuka twende nyumbani.
Baba, ninaumia mimi kila sehemu ninayopita wananicheka.
Hapana. Najua how your pain.
Najisikia vibaya.
Najua Aisha ni jinsi gani inavyokuuma. Mimi inaniuma mara mbili zaidi yako wewe. Sawa Aisha? Nakuomba nyanyuka twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani Aisha. Twende mwanangu, nyanyuka nyanyuka. Hapana. Mulungu woha namuhida na moyo wa nkachi. Mulungu woha namuhida na moyo wa nkachi. Yabalinda pali kolombolo. Nikole pali kolombolo. Wanangana kuli kolombolo. Kwa wote mnaokuja na upepo wa kaskazi, kwa wote mnaokuja na upepo wa kusi, tutakutana katikati ya bahari. Tutakutana katikati ya bahari. Lazima litimie. Lazima litimie. Mlinipa mamlaka ya kufanya kazi, ya kufanya kazi bara na pwani, bara na pwani. Naomba msiniache mbali. Nasubiri katikati ya bahari, lazima litimie.
Ah, jirani. Vipi tena?
Kuhusu nini?
Hapo mbele hapo.
Ah, si unajua tena jirani, hizi nani boxers nataka kwa chooni kule.
Ah. Haya bwana.
Boxers hizi jirani.
Aisee.
Bwana nenda kufua nani kufuia chooni huko. Si unajua tena bwana.
Ah, sawa sawa. Haya poa jirani.
Haya jirani bwana.
Haya.
Sasa mbona unanizungusha? Unajua mimi nachelewa mwenzio. Unajua leo mimi ndo nimepata muda.
Bwana acha bwana, niache
Sisi kidogo tu naondoka.
kidogo, unaondoka nini mwenzako? Nimekwambia sijisikii vizuri bwana. Bwana usinifanyie hivyo. Nimechoka bwana mwenzio.
Sasa mimi sinajisikia leo jamani.
Unajisikia sawa, sijakataa. Bwana mimi sielewi. Bwana.
Kwani una nini?
Mwenzako naumwa bwana, sijisikii vizuri.
Sasa unaumwa nini?
Bwana tunaona tufanye siku nyingine. Bwana, bwana. Bwana. Bwana tufanye siku nyingine bwana.
Unajua mimi ndo na muda unazidi kwenda sasa hivi ndo na muda.
Sawa, mimi naelewa. Naomba mimi uniache. Wewe uende. Jamani, tulia kwanza sasa nikuelekeze jamani.
Kwa nini tatizo? Nini tatizo?
Sijajiandaa.
Si hujajiandaa, mimi si ndo nakuandaa.
Sijanywa mchuzi wa pesa. Jamani.
Bwana, mimi nitaenda kukutafutia mchuzi wa pesa. Sasa kidogo.
Kidogo nini?
Mimi nataka leo.
Ndio hivyo, lakini nimekwambia siku nyingine.
Sasa siku nyingine vipi na kati mimi nimebanwa leo bwana?
Mimi nataka kichomi bwana kinanisumbua bwana hapa mimi bwana.
Kwani mbona sikuelewi? Hutaki, si ndio? Hunitaki na kuuliza? Hunitaki?
Nakutaka.
Hunitaki. Nikinyoa hapa mguu wangu, sitakuja tena kukanyaga kwako.
Nimeondoka kweli. Unajua bwana, mtu unaweza ukakataa kitu unakitaka kweli. Haya yote haya ni matatizo yaliyonipata. Yaani siamini macho yangu. Kumbe hiki kitu jamani, haipo. Haipo jamani.
Ah, jirani. Unaenda kuanikia ndani?
Hayakuhusu.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo. Blaza, mpira yetu.
Baba mjambo. Mpira wenu.
Ndio hapa tunaomba mpira wetu.
Vinyo tu mnalana. Nyie mpira huu.
Sasa umechukua umeuficha huko, ndio mpira wetu sasa.
Bosi waelewi mpira gani?
Tumekuta tunacheza na
Sasa sisi umetukuta sisi tunacheza sisi tunapiga mpira kule umeuficha huko.
Sasa kama mmepiga kwesi mwende mkaangalie.
Huo hapo umeuficha.
Nimeficha mpira huu mpira. Uje nyie msinichanganye.
Sasa si huo hapo mpira huo.
Hebu.
Si huo.
Nyie sio mpira nyie watoto huu.
tuje mpira wetu sasa, mbona unaondoka tukampe mwanao?
Mpira wetu bwana.
Nyie watoto je msinichanganye mnajua.
Mpira wetu bwana.
Tuje mpira wetu.
Sio mpira bwana, kaangalieni mpira kule.
Ile ni
Kelele.
No.
Jirani. Jirani vipi?
Wewe nini?
Tatizo nini jirani?
Wewe unagusa nini? Wewe kila kitu unachokiona wewe ni cha kugusa tu. Ni cha kugusa tu.
Mimi najua box size hujaanika. Sasa ndo
wewe unajua nini box size? Hii sio box ni busha hili.
Sasa jirani. Busha?
Ni sasa.
Aisee. Busha.
Sasa hujaelewa nini hapo?
Kumbe jirani una tatizo kubwa kama ile afu unaficha jirani.
Sasa tatizo nafikiri nini? Yaani hapa mimi jinsi maumivu yako nasikia hapa. Sasa mtu amchukua sindano anatoboa toboa neno kama anakutoboa toboa, anakutoboa toboa.
Jirani una tatizo kubwa sana afu unaficha. Sasa mimi nikajulia wapi jirani? Mimi nilikuwa najua boxer tu.
Yaani nilikuwa na uwezo ningilihamisha tu hapo nikalipeleka huko.
Jirani usitoe mifano kama hiyo jirani. Hivi umeenda hata hospitali ukajua nini tatizo? Wafanya hata upasuaji.
Jirani, hili sio la hospitali. Hili sio la hospitali jirani.
Nenda hospitali watakusaidia. Pole sana. Hili tatizo hili.
Mambo yamebadilika.
Aisee. Sasa jirani, una tatizo kubwa sana jirani.
Naona mimi waende zangu ndani.
Ndio maana Aisee. Pole sana jirani. Jirani, una matatizo makubwa jirani, unaficha ndugu yangu. Eh?
Fanya msaada bwana.
Aisee.
Najua shida yako. Umebaka. Umebaka.
Ndio mganga.
Umebaka binti mdogo. Na sehemu uliyoingia umeingia pabaya. Kwa nini umefanya kitendo cha namna hiyo?
Mganga wewe, niomba nisaidie mganga, msaada wako nahitaji, nisaidie, siwezi kujirudia tena. Mimi wewe.
Tulia. Umeingia kwa mwamba.
Hapo sasa.
Ila amefanya jambo la makosa makubwa. Kosa kubwa.
Nakubali.
Ndiyo. Ndiyo.
Unashangaa nini?
Umebeba nini?
Kwani unaona nini?
Karibu uketi hapa. Karibu pita ukae.
Sawa mganga. Ila mganga mimi na ombi moja.
Ndio.
Nataka huyo atoke sababu mimi na shida zangu binafsi.
Au mganga haiwezekani.
We! Ni marufuku kuongea mamlaka hayo ambayo unayotaka wewe. Hii mamlaka ni nyingine. Ukiwa na tatizo lako, njoo umwage mchele hapa wote tusikie. Sema sawa ile.
Leta wewe.
Na shida sitafanyaje?
Karibu uketi hapa.
Na shida nitafanyaje?
Karibu.
Ewa! Amefika.
Aisha mwanangu, haniambie kuna tatizo gani?
Hamna baba. Mimi nimeona toka matatizo yangu yalivyonitokea wewe mwenyewe unajua. Alafu sikuoni yani hata kwenda kwenye vyombo vya sheria, sikuoni yani kwenda yani kuchunguza, yani kwenda polisi kufuatilia, yani au yani uko busy tu na mambo mengine. Sio kunifuatilia na mimi upande wangu.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo mwanangu. Nimekaa nimetafakari kwa kina sana. Nikianza kuhangaika kwenye vituo vya polisi hivi, naendelea kukufedhesha mwanangu. Kwa sababu nikifika kule lazima niseme mwanangu kabakwa, mwanangu amebakwa. Hiyo ni fedheha. Kumbuka wewe ni mtoto wangu wa pekee. Nakupenda sana mwanangu. Ila mimi na mwanasheria wangu nimemkabidhi jukumu hilo. Litakwenda kisheria na kila mtu atapata haki yake anayostahili. Wala usio na wasiwasi mwanangu. Mimi nalifanyia kazi, wala usio na wasiwasi kabisa.
Mwanasheria.
Mwanasheria eh.
Sasa baba, kwa nini yani mnafanya kitu bila kunishirikisha mimi eh? Yaani nimebakwa alafu kithibitisho ni mimi mwenyewe. Alafu pia naona yani kimya, yani sioni hata kushirikishwa, alafu unaniambia kwamba eti wewe una mwanasheria wako unamalizana naye mwenyewe. Kwa nini na mimi pia mnishirikishi?
Karibu bwana mkubwa.
Asante mganga.
Bendera ya Subiani naiona ina rangi, bendera ya Subiani naiona ina rangi. Karibu.
Asante mganga.
Karibu.
Asante.
Karibu. Eleza shida yako.
Mganga bwana, mimi nimeamka asubuhi nakumbana na hali kama hii.
Ndio.
Sasa sijua tatizo nini.
Bas. Naijua shida zenu. Nazijua shida zenu.
Kwa hiyo nitapona mganga?
Mumebaka.
Ukome kubaka. Mganga, mganga. Hajavaa kufuli.
Alafu we KP, nimejua KP kirefu chake ni nini? Maana yake kishipa. Ila msijali, nitawapa tiba ya kupoza hayo maumivu uliyokuwa nayo.
Nashukuru mganga.
Mganga, na mimi je?
Wewe shughuli yako siku ambayo nitakupangia murudi, ndiyo nitakupa tiba yako, au nitakupa chika nyingine.
Itakuwa kubwa.
Utakuja kuipata hiyo hiyo siku.
Lakini sasa mganga, samahani, huyu mwenzangu amekuja na tatizo gani?
Umetia hilo, umetia hilo. Umbea tu. Rafiki yako. Mganga bwana.
Mnaweza kwenda.
Hebu toa unafiki wako bwana. Kwani mimi nimekuja na wewe hapa?
Sasa Aisha, Nimekwambia hivi, najua wewe mhusika. Mwanasheria mimi namwamini. Wewe si unataka wale wapate adhabu? Sawa? Tunataka wapate adhabu. Naogopa nikienda kwenye vituo vya polisi utaendelea kufedheka mwanangu. Yatakuwa matangazo. Unanielewa? Ila wewe si unataka waadhibiwe? Adhabu yao ipo. Mimi ni babako. Nakupenda sana mwanangu. Hao lazima wataadhibiwa, tena adhabu kali. Mimi namwamini mwanasheria wangu.
Hivyo unaniacha njia panda mwanasheria.
Wewe usiingilie mambo yasiyokuhusu. Hizo kazi mnazozifanya kwa ajili ya njaa achana nazo. Unanielewa? Nimekuja kukupa tahadhari.
Usichokijua ni kitu kimoja. Mimi nimepewa mamlaka kubwa kuitekeleza. Nitafanya na nitaendelea kufanya. Utanifanya nini katika mamlaka hii? Mamlaka hii yote nimepewa na wazee kutoka Kombeo. Utanifanya nini?
Uganga wenu wa kununua, sisi tunawakulisi. Kutoa tiba kwa wahalifu na kupa onyo. Njaa yako itakuponza, usitibie wahalifu.
Hauna mamlaka hiyo. Mimi nimesema hivi, nitafanya na nitaendelea kufanya.
Yamenikuta mwenzenu, yamenikuta mwenzenu, nimlilie nani? Ukubwa mbaya, mbaya, ukubwa mbaya, mbaya. Binadamu wana mambo.
Mganga,
Wanafiki hao
Mtaalamu tusubiri.
Mguu ulikuwa wako.
wangu
Samani bwana mganga.
Basi tusubiri basi mganga, tusubiri.
Tusubiri bwana. Tusubiri.
Subiri.
Sasa hivi. Ni wewe? Haya matatizo haya.
Unacheka nini wewe? Eh? Unafikiri ananikuta haya madogo? Yule mzee kaja kilingeni kwangu, amenipa katazo nikawa mjeuri, ndo haya alonikuta. Sasa huu mguu wangu ninavyotoa hapa tangu ulivyotoka, ndo nakwenda kuomba msamaha kwa yule mzee.
Ni kweli kama mwenyewe mtaalamu mwenyewe kafanywa hivi, sisi tutafanywa nini? Hatuna budi basi na sisi tuambatane naye. Lakini yule mzee atatuelewa kweli?
Ukubwa mbaya, mbaya,
Bwana wewe ndo mganga bwana, gonga.
Mganga, mganga, mganga kitu gani bwana?
Mganga kweli, mganga mwenyewe unaogopa.
Gonga bwana mganga. Mgonga.
Mganga ali nafikiri mchezo.
Ukome.
Odi.
Nani?
Sisi.
Shikamoo sasa hizi.
Shikamoo.
Mnasemaje?
Marahaba. Shikamoo.
Mna shida gani?
Tumekuja kuomba msamaha.
Msamaha. Hivyo hivyo.
Mnaomba msamaha, mmefanya nini?
Ngumu. Mfano ugumu. Endelea.
Mmekuja watu watatu mnakaa pamoja hapa?
Mheshimiwa.
Kwa mganga.
Mtaalamu.
Wewe ndio umewaleta hapa?
Ndio. Tumetoka kwa mganga, tukaenda mganga akatushauri tuje kuomba msamaha kwa mzee wetu. Tukaona jambo la msingi, mzee tunaomba msamaha.
Mzee napata tabu huko. Watoto wanakuja wanapiga hapa, wasema pila lao.
Na wewe una shida gani?
Mimi mzee, shida wewe, hali mbaya.
Una shida gani?
Mambo magumu, majanga, majanga mzee. Kileta watoto. Nini? Kileta uchumi.
Unatumia vibaya. Wewe mganga. Si nilikuonya lakini?
Ndio mheshimiwa, lakini yamenikuta, naomba msamaha.
Si nilikuonya lakini kwamba hayo mambo huyawezi. Sikukutahadharisha.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu umewashauri hawa kuja.
Ndio.
Subiri.
Naanza mimi.
Nimekusamehe, wewe nenda. Wewe nenda.
Zamu yetu.
Nyinyi ondokeni. Nimesema ondokeni.
Tafadhali mzee. Tunaomba mzee.
Huo mpira watachezea watoto. Wewe kwa sababu unatumia vibaya nenda hivyo hivyo. Ondokeni hapa.
Mzee, tafadhali mzee, tunaomba msamehe mzee. Si vijana wako bwana.
Nimesema ondokeni.
Uchumi.
Yowe ha, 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 yowe ha.
Sasa hizi mtaalamu mheshimiwa.
Mganga. Mganga.
Mtaalamu. Kiongozi. Mtaalamu.
Mganga, basi tumekuja.
Tena.
Tumeona hakuna sehemu nyingine yoyote
zaidi yako.
Zaidi yako kweli.
Mtaalamu.
Kuweza kutuponyesha.
Basi tatizo lenu limekwisha. Bwana wewe. Nayo ile. Niliyokuahidi nayo. Na bwana, tatizo limekwisha. Nalitoa hili leo, lakini nimetoka na dawa kutoka DRC. Nimevuka mpaka. Nisubirini, nitawapatia. Nitawasaidia.
Nakukubali mganga.
Hakuna mtu anaweza kuvuka hapa. Ngoja niwaoneshe.
Kusababisha mimi matatizo. Mmekosa waganga wengine mpaka mje kunifuatafuata mimi. Waganga wapo, waganga chungu mzima, yuko pale, yuko kati, yuko kule. Mnakuja kuleta mimi matatizo.
Mama, mtu mwenyewe kwamba katuchukulia mpira wetu ule kule ule.
Yule
Kweli ndo yule yule.
Yule ndo kachukulia mpira wenu.
Ndio.
Twendeni tumfuate, twendeni. Mkaka. We kaka. Ha! We kaka we. Tunakuita wewe. Au masikio yako ayasikie? Wewe kiziwi.
Mama.
Mama, mpira tunye ndo hapa huu katuchukua, sijana na kumpa mwanae achezee.
Haya, haraka sana naomba utoe mpira wape watoto wangu. Wape watoto wangu mpira wao. Wewe si mtu mzima wewe. Huo mpira watoto unaupeleka wapi? Wape watoto wangu mpira wao sasa hivi.
Mama, kwanza unaona?
Unaona? Hebu naomba utoe mpira wao.
Yeye anaongea. Mama, shusha kwanza jazba.
Mpira wetu hapo.
Yaani shusha kwanza jazba.
Unaelewa mamangu?
Wewe si mtu mzima wewe, lakini kwa nini mpira umeuchukua?
Hawa jamani, mama nisikilize na mimi.
Piga mpira wetu, hatutaki maelezo.
Subirini haya.
Hawa nao wataka kwanza wafundishe tabia njema.
Tabia njema amekutukana.
Yaani afadhali hata ungenitukana. Lakini walichonifanyia mimi kule, wamekuja tu wanapiga pa. Wanakwambia tupige mpira wetu, tena umenipiga. Maumivu niliyokuwa nayo hapa. Yaani mama wewe acha. Ndio maana tena
Maumivu gani? Sasa mimi hapa mimi sikuelewi kabisa. Wapi basi mpira wao? Maumivu gani sasa mimi unanieleweshaje hapa?
mama, jamani, huu sio mpira, huu ni busha.
Piga mpira wetu.
Na mimi sio kwamba nimependa kuwa hivi.
Ulitufichia mpira wetu, si ndio huo unafichia hapo.
Hebu Apeche tulia kwanza. Mbona wewe baba mimi sikuelewi?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Ili mama sio mpira, huu ni busha.
Nasikia sisi tuko tunatafuta mpira yetu ikachukua yeye ndo kaingiza huko.
Wewe tulia kwanza.
Mama, busha ndo nini?
Babangu nisamee bure tu. Mimi sikujua. Naomba utusamee tu. Yaani nisamee mimi, nisamee kwa ajili ya watoto wangu. Wasamee. Nakuomba.
Mama, busha ndo nini?
Na wewe. Hebu tuondokeni.
Na ndio maana nakwambia wafundishe tabia
Sasa mimi sina kuuliza.
Apeche leo tuondoke.
njema, unaona?
Mtoto king'ang'anizi huyu.
Shipa. Ndio kimjabisha sana lu. Na kazi anayo. Kaka jaje. Usimwambie mama.
Ukubwa mbaya. Mbaya. Ukubwa mbaya. Mbaya.
Alafu nyinyi watoto nyinyi mnafuatafuata sana nyinyi watoto nyinyi. Nakwambia nyinyi watoto nyinyi subirini ndani nachemka nyinyi.
Karibu mwana mama.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji unisaidie. Mimi nina matatizo. Mimi hapa na mpenzi wangu ambaye mpenzi wangu tulikuwa na mambo mengi tu tumeyapanga, lakini sasa hivi namuona kama kabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji usaidizi wako mganga. Amekuwa ni mtu wa kunikwepa, ananikwepa kila ninachomwambia. Wakati yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta mwanzoni, yani nahisi kama amebadilika fulani hivi. Sasa nilikuwa naomba unisaidie mganga.
Tatizo lako limekwisha. Mumeo amefanya tukio kubwa sana la kukosea, na amekosea. Ametoka, amekwenda kufanya kitendo ambacho ni cha aibu. Amebaka.
Amebaka?
Naam, amebaka. Amebaka binti mdogo, na sio kama akupendi, anakupenda, lakini kitendea kazi hana.
Tendea kazi ndo nini mganga? Naomba nifafanulie.
Namaanisha kile cha familia, hana kile cha familia.
Kileta familia. Mbona unaniweka kwenye mabano mganga?
Ina maana hujanielewa? Saa zote ninavyokuelekeza na maana hujanielewa. Sasa wewe haujaja kwa ajili ya tiba, na kuomba ushike njia na uondoke.
Naomba nisaidie.
Nimesema ondoka. Naijua hiyo.
Aisha, afadhali tena nimeonana na wewe. Naomba unisikilize kitu kimoja. Aisha, naomba nisikilize tu, usiondoe wasiwasi. Mimi nimekuwa mkosefu sana na ninajuta kweli kweli. Nenda kaniombee msamaha kwa baba yako. Nimepotea kitendo kazi. Aisha, kaniombee msamaha wewe.
Yamenikuta mwenzenu,
Mimi jamani, najuta mimi yaliyonikuta mimi jamani.
mbaya mbaya, ukubwa mbaya.
Marukuba! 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 Wewe!
Nini?
Wewe kunificha mimi?
Nimekuficha nini?
Ina maana wewe umembaka Aisha?
Nimebaka
Nimefikia stage hiyo unabaka?
mimi?
Mimi unajifanya hujui au? Wewe kwenda kumbaka Aisha wewe? Nini?
Wewe umepata wapi ma?
Nimeyapata wapi? Nimeyapata wapi? Unakitendea kazi huko? Unakitendea kazi na kuuliza? Utakosa watoto kwa ajili ya hiyo?
Sasa
Unajifanya hujui. Wewe kunificha mimi mambo yako wewe. Ndio maana unanizungusha, unanipitia huku, unanikwepea huku, kumbe ndio maana hauna kitendea kazi.
yote kwa yote, wewe ndo sababu kunizungusha zungusha, matokeo yake ndo haya sasa.
Sababu nimefanyaje? Nakuzungusha nani? Si nilikwambia muda ambao ndo nilikuwa nakosa? Si nilikwambia nimekosa muda? Ina maana imefikia stage mpaka unaenda kubaka wewe.
Bwana, yote kwa yote tusameane tu.
Akusamee nani? Sikusamei nyo. Hata siku moja tena sahau kuhusu msamaha wangu.
Aha, dunia, dunia, oh, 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 dunia, dunia, mbona unaniadabisha dunia, majanga kwangu mimi dunia, matatizo kila kukicha.
Mupokee simu jamani, mupokee simu. Jamani, sijui nimtumie meseji. Ngoja nimtumie meseji. Bishola, nakupenda mwenzio, unanitesa, nateseka mwenzio mimi. Napiga simu upokei, natuma meseji ujibu. Nimepoteza kila kitu. Maisha haya jamani, sichezi tena na KP.
KP ana mchezo mbaya sana. Jamani. Salio lako halitoshi. Kumbe ni nani? Huduma kwa wateja. Mimi nijua ni simu na nini, nijua ni message amerudisha majibu. Oh.
Aisha mdogo wangu, nilikuwa naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana mdogo wangu, nimekudhihaki, nimekucheka. Naomba unisamehe mdogo wangu, kwa sababu mimi sikujua kilichokutokea. Laiti ningekuwa kama nalijua nisingekudhihaki hivi mdogo wangu. Nilikuwa naomba unisamehe mdogo wangu kwa moyo mmoja.
Nimeshakusamehe.
Kweli mdogo wangu, umenisamehe kweli kwa moyo mmoja? Kweli kwa moyo. Asante sana mdogo wangu, nashukuru, nashukuru kwa kunisamehe. Alafu mdogo wangu, mimi nina lingine. Hivi ile nilivyomkuta Malukuba anakuomba msamaha, anakwambia Aisha, naomba nisamehe, mwambie babako anirudishie, wewe ulimuelewa?
Kuna nini hapa?
Shikamoo baba.
Vikao na mwanangu vimeanza lini? Hamna kazi ya kufanya? Sitaki kuona urafiki na mwanangu. Nyanyuka. Nimesema sitaki kuona urafiki na mwanangu. Nyanyuka. Nimesema toka. Hamna kazi ya kufanya. Unachoshangaa nini hapa? Ondoka. Aisha.
Baba, mimi mpaka sasa hivi sijajua nitaishi maisha aina gani. Nimebakwa na wanaume wawili, sijajua hii mimba ya mwanaume gani.
Aisha mwanangu, hiyo mimba ni ya kuitoa ili uendelee na masomo mwanangu.
Hapana baba,
Unataka unatoa, hutaki utatoa hiyo mimba.
sitoi.
Aisha, nimesema hivi, unataka utatoa, hutaki utatoa. Wewe utapata machokoro va magani magani na machokoro gani hapa?
Mimi ndio baba mwenye nyumba. Siwezi nikawa na wajukuu wa aina hiyo. Unakuwa na mjukuu, mtoto kabakwa, hujui baba yake ni nani. Hii ni aibu kwangu mimi. Sikubali kitu kama hicho.
Ona unavyopata tabu. Hivi wewe hujui kukataliwa? Singebaka. Eh? Ona sasa unavyopata tabu. Wanawake wako wengi. Tena sasa hivi kusema utoke hata barabarani bila kitu tu saa 4 unashika na mkono unaondoka naye. Buku yako tu. Unafanya vitu vya ajabu. Haya sasa pambana hali.
Mambo yamebadilika, nilichokipanda sio ninachokivuna.
Aisha, mimi si babako. Mimi si babako.
Ndiyo babangu.
Mimi sina uchungu na wewe.
Una uchungu na mimi.
Kwa nini nikwambia utoe ile mimba? Unajua nina maana gani?
Baba, mimi naanzaje kutoa mimba ambayo haina hatia?
Aisha, mimi si babako. Mimi siwezi nikakulazimisha kufanya kitu ambacho ni kibaya kwako Aisha. Yaani hilo mimba ikiendelea kukaa ni balaa kwangu mimi mzazi wako pamoja na wewe. Ndio maana nakwambia toa mimba hiyo. Nimekwambia ukiacha hiyo mimba ni laana kwetu Aisha. Kwa nini usitoe mimba hiyo?
Sitoi mimba baba, nishakwambia.
Mama.
Mama.
Mama watoto hata bila taarifa.
Surprise.
Surprise gani hiyo sasa? Eh?
Shikamoo.
Hapa.
Kwema.
Vipi Aisha? Uko poa?
Poa.
Mzima kabisa.
Karibu mama.
Haya.
Begi tu la nguo hata kizigo kizigo.
Ah, nimechoka na nyinyi na safari jamani.
Da. Bishola mimi. Mbona nakosa usingizi? Hivi kweli mimi wa kukaa na kuwaza na kukosa usingizi? Nashindwa hadi kula. Yote kwa sababu ya kumpenda Malukuba? Au niachane naye tu? Lakini sasa mbona na kama naumia mwenyewe? Na namwachaje katika mtihani kama huu mgumu? Lakini nafsi yangu inampenda sana Malukuba. Na nikiachana naye itakuwaje? Bora niungane naye tu na nimsaidie, nimuunge mkono.
Aisha, fungua. Aisha, fungua mimi babako.
Usikuja.
Aisha,
Be.
fungua.
Baba, usiku unataka nini lakini?
Fungua kwanza. Fungua mwanangu, fungua. Unafungua?
Sawa.
Eh? Aisha, nimekuletea dawa hizi kunywa.
Sasa baba, lakini sishakwambia, lakini mimba hii sitoi, nishakataa.
Aisha, mama yako ameshafika, atajua bure. Kuchukua.
Ah, baba bana, mimi sitaki bana.
Taratibu, ongea taratibu, ongea taratibu na kuchukua.
Ah, baba lakini bwana, mimi nishakwambia bana.
Mimi si babako.
Ndio.
Mimi si babako.
Ndio.
Sio mama yako akafika mchana. Haya, kunywa, chukua, chukua, kunywa. Chukua.
Baba bwana.
Kunywa, wanasema havina matatizo hivi. Hivi wanasema havina matatizo. Kunywa, kunywa na mimi nakuona.
Basi kama vipi naenda kusema kwa mama, shika.
Usiseme.
Basi sisho kama nenda kunywa.
Basi. Utakunywa.
Ndio.
Niahidi.
Basi nitaenda kumwambia mama, shamba nitakunywa sasa, nenda ndio.
Kelele maisha.
Ndio.
Haya.
Ndio.
Unywe. Sawa.
Ndio.
Aisha, vipi mwanangu, umeamkaje?
Sijambo, sijui wewe.
Na leo umelala mpaka saa hizi mamako, nimerudi jana, umelala sikuona.
Mama, nimechoka afu nimesema kwamba mamangu umerudi, nisaidia kazi za nyumbani, ndio maana nikalala mpaka muda huu.
Mamako nimechoka, nimerudi safari jana. Takiwa wahi kuamka umpikie babako chai, ufanye usafi.
Kwa kweli. Ila mama, vipi kijijini wanasemaje?
Kijijini wote wazima kabisa, wanakusalimia sana mwanangu. Si unajua tena. Mtoto mwenyewe mmoja kama roho yangu.
Kweli.
Vipi umejiandaje na masomo ya chuo?
Mama, mimi nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri. Baada ya kwenda tu.
Ukifika mwanangu usome tena. Unajua elimu ndio kila kitu katika maisha yako. Tegemeo letu sisi ni wewe.
Mama, muda najisikia joto, sijui ninyanyuke kidogo na mimi nipate angalau ka upepo.
Nini? Haya. Unajisikia vibaya kwani? Unaumwa?
Joto tu.
Lakini hujisikie homa.
Mama.
Mbona embe mbichi Aisha?
Yamenikuta mwenzenu, yamenikuta mwenzenu, nimlilie nani?
Mpenzi wangu, mi nimekuita ujue mi mwenzio sina hata amani, kwa sababu mwenzio mi nakupenda sana Malukuba.
Mimi jamani, unanipenda
Ndio wewe. Nakupenda Malukuba wangu.
jamani,
Nikwambie kitu Malukuba. Mwenzio nimekufa nimeoza kwako.
kweli jamani,
Nakupenda. Na katika siku tatu hizi nilizokununia sina hata kidogo.
jamani, wewe
Nini saa?
naona hata aibu.
Nikasema kwa nini jipe tabu wakati Malukuba wangu yupo, kisha kusamehe.
Nashukuru kwa kunisamehe. Mimi napendwa.
Nakupenda mpenzi wangu. We acha.
Sawa, nashukuru.
Nakupenda Malukuba wangu, nakupenda.
Alafu mimi mwenzako wala haikuwa dhamira yangu, nililazimishwa.
Nani tena?
KKB alilazimisha.
Kwani mbaka wote na KP?
Tumebaka.
Hasa mpenzi wangu, mbona nimeenda kwa kina Aisha nimemwona kama Aisha ana dalili ya mimba.
Mimba.
Sasa hiyo mimba itakuwa yako au ya KP?
Wewe tuachane nayo hayo, tuangalie yetu.
Chana nayo kwa sababu sisi tushaelewana.
Naomba nikubushu.
Niseme.
La nini?
La, kubusu la.
Na mimi basi nikubusu.
Haya.
Haya. Nini? Nini sasa?
Umenitekenya.
Nimekutekenya? Nikubusu tena basi.
Nibusu. Kupendwa raha duniani. Ukweli mpenzi wangu, nashukuru.
Mume wangu Aisha, tangu nilivyorudi safari nikaingia kwenye hii nyumba, yaani nyumba sielewi kabisa.
Mama,
Kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani? Kwa sababu mimi sielewi. Nimekaa kama mahamuma tu, zimbokuku, ulimwengu uko huku. Wenzangu nyinyi mkipita huku mimi napita huku. Kuna nini hapa kati kinachoendelea mume wangu? Wewe na binti yako, nini kinachoendelea? Kuna kitu gani kizito hapa ndani ambacho mimi sikijui?
Unanifunjia heshima. Mimi na binti yangu nini kitaendelea? Maswali yanakuniuliza mimi na binti yangu.
Kwa sababu sielewi mume wangu, wewe ukipitia huku binti yako anapitia huku. Ulikaa pale nyuma na mtoto wako siku ile mimi narudi, niliyasikiliza mazungumzo yenu, lakini sikutaka kuongea chochote pale, nilijibaraguza tu, lakini nilisikia kila kitu kinachoendelea, lakini sikujali, nilipotezea kiaina. Asubuhi kulipokucha, nilienda chumbani kwa binti yangu kwenda kumsalimia, lakini mazingira niliyomkuta nayo yalinishangaza kidogo.
Alikuwa amejikojolea.
Nilimkuta Aisha anakula embe mbichi.
Embe mbichi mtu sina hamu tu, si ndio wanauza magengeni embe mbichi, sina hamu ya kula embe mbichi. Au umefikiria ni kula embe mbichi?
Baisha, usinifanye mimi mtoto mdogo, sina akili. Mimi ni mtu mzima, naona mbali. Mpaka umri niliofikia nimekwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo najua kila kitu kinachoendelea. Huyu ni binti yangu, nimemzaa mwenyewe, nimemweka tumboni miezi 9. Akiwa na mabadiliko aina yote lazima nijue. Wewe mume wangu ukibadilika, tumeona miaka mingi, lazima nikujue. Huu mwenendo tunaoenda nao hapa ndani, hapana. Kuna kitu kinachoendelea ambacho mnanificha, ambacho mimi sijui ni nini mume wangu. Leo sasa nilikuwa nafanya usafi humu. Nimetoka safari, nyumba yangu naiona chafu, ngoja nikung'ute mavumbi nifanye usafi. Na hapa mtaniambia nini? Utaniambia nini mume wangu? Mistari hii hapa. Aisha, utaniambia nini hapa? Mistari hii. Umeshindwa kuniambia ukweli Aisha? Kama ni mjamzito na nani amefanya hicho kitendo Aisha? Unanificha mama yako. Unamwambia babako siri yako wewe na baba yako kuliko mimi mama yako. Mimi si mwanamke mwenzio Aisha.
mama, mimi nimebakwa.
Umebakwa. Baba Aisha, mtoto wangu amebakwa. Aisha amebakwa. Amebakwa na nani? Mpaka mwanangu anabakwa. Tukio kubwa kiasi hiki, mume wangu umekaa kimya. Amebakwa mpaka ana ujauzito. Nataka nimjue aliyembaka. Nataka nimjue aliyembaka mtoto wangu. Nimuone macho kwa macho, ana kwa ana. Umenielewa? Saa ingine tayari ameshaathirika.
Kuna mwanamke.
Nataka kieleweke hapa, la sivyo patachimbika. Baba Aisha, nataka uniambie, baada ya mwanangu kubakwa ulichukua hatua gani?
Maisha, naomba jambo hili tukaliongelee chumbani.
Tukaongelea chumbani. Tutaliongeaje chumbani jambo kubwa kiasi hiki? Binti yangu amebakwa, siwezi kujua na amepata maambukizi ya kiasi gani. Nataka tuongelee hapa hapa tupate mwafaka. Mimi na wewe ndio tutaelewana, la sivyo no, sintaelewana mimi na wewe hapa hapa.
Yamenikuta mwenzenu, nimlilie nani?
Nakuomba twende chumbani.
Kwa hiyo wewe ili jambo umelichukulia jepesi jepesi, eh? Umelichukulia laini laini, eh? Kwa sababu wewe ni mwanaume. Mimi niliyomweka huyu mtoto tumboni miezi 9 ndio ninayeumia hapa hapa mpaka kieleweke, eh? Ulichukua maamuzi gani baada ya mwanangu? Maanake yeye ndio wa kwanza kukwambia wewe kama amebakwa. Mimi nilikuwa niko safarini, siyajui yaliyotokea hapa.
Maisha. Naona toka umerudi nyumba baada ya kuwa na amani, nyumba inakuwa haina amani.
Sasa mimi ninalaga.
Nikuombe mke wangu, nitakueleza kila kitu, nini kilitokea na hatua gani nimezichukua hadi kufikia hii leo. Naomba unipe siku tatu tu, wala usio na wasiwasi.
Siku tatu mume wangu, mbona ni nyingi sana? Kwani ni swala gani zito kubwa kiasi hicho mpaka unanizungusha zungusha ushindwe kuniambia ukweli mume wangu? Mimi leo inaniuma, yule ni binti yangu. Unanizungusha siku hadi siku, siku hadi siku. Leo badala uniambie ukweli unanipa siku tatu. Hebu niambie basi. Siku tatu ni nyingi sana.
Nimekwambia swala ni dogo, kukueleza sio tatizo, ila nimekwambia nipe siku tatu nikueleze kila kitu.
Mimi leo inaniuma, yule ni binti yangu.
Nimekwambia nipe siku tatu. Usio unachoshindwa kuelewa kitu gani? Au hujui nini maana siku tatu? Mama Aisha. Mama Aisha.
Sawa. Siku tatu si nyingi. Kesho nayo siku, kesho kutwa nayo siku.
He, Aisha mdogo wangu. Mambo?
Oh.
Mzima kabisa. Jamani, mbona hata unichangamkie mwenzio dada yako?
Mama, usijali, niko sawa tu.
Kweli? Aisha mdogo wangu, kwanza naomba unisamehe sana, kwani usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sikujua kabisa mdogo wangu kama umepitia mapito ambayo ni magumu. Kwa sisi wanawake, mimi naamini umepitia pagumu sana, ila sina mengi zaidi cha kukuomba. Kwangu mimi ni msamaha tu, unisamehe kutoka moyoni kwako. Naamini nafsi yangu itatulia, kwani toka nipate habari hizi sina furaha kabisa. Naomba unisamehe.
Usijali, nishakusamehe.
Kweli umenisamehe mdogo wangu? Kweli?
Na usijali.
Asante sana mdogo wangu, asante. Halafu kuna kitu kimenifurahisha. Hey, sijui nikuambieje hiyo furaha nilionayo. Yaani kitendo alichokifanya kuwakomesha wale mbwa wawili wale, yaani nimefurahi sana. Yaani laiti babako mzazi angekuwa ni babangu mimi, sijui ningempa babangu zawadi gani. Maana alichokifanya amewakomesha wote, kwa sababu hawastahili hata kuishi hapa duniani watu wa design hiyo. Marukuba alichofanyiwa kile, mimi yani mpaka nashindwa jinsi hata nisemeje.
Kitu gani?
Maana Marukuba yule kitendea kazi tupa kule, huyo rafiki yake mwenyewe busha hilo anahangaika nalo.
Wewe hizo habari amekwambia nani?
Unauliza habari kanipa nani? Mbona Bishara ndo kaniambia? Na zimesambaa mtaa mzima, hakuna hata mmoja asiyejua. Haya, kwa heri mwaya.
Subiri basi.
Kwa heri, tutaonana usijali.